Kama alipasua ardhi, kupasua mwili ni rahisi. Kwa hivyo madharau ndogo ndogo ya kuringa na mwili ni ya mtu ambaye anaelekea kuzimu. Madharau ndogo ndogo ya kuringa na sauti ambayo Mungu alikupatia ili umsifu. Tunaimba umenyamaza. Kuna Mungu anapasua ardhi na anaweza akapasua mwili. Kwa hivyo maringo ni ya mtu ambaye anaenda kuzimu. Na ujue wewe kutengeneza kuzimu. Kuzimu ilikuweko, itakuweko na itaingia wanadamu waliokataa Yesu. Kwa hivyo hapa tumesimama dunia ya Mungu aliyoiumba, ndiposa tukae huko. Ndio maana tumekuja kuleta injili. Na watu wote wanaonena injili njema na habari njema kwa watu wote hawana kitu tunaita woga, wala hatuongopangi chochote. Tunachoongopa duniani ni sheria za Mungu na Mungu peke yake. Hakuna kingine tunaongopa hii dunia. Kwa hivyo kile kimetulinda ni jeshi la mbinguni na malaika wa mbinguni. Mikaeli alitumwa akapigane vita dhidi ya mwili wa Musa. Na wale tulioko katika Mungu tunatangaza injili hii. Ni ngumu sana kupiganiwa na wanadamu, lakini Mungu atatupigania. Maandiko tunapoingia katika worship, maandiko inanielezea hali ya huzuni sana. Kuna nabii mmoja anaitwa Elijah. Iko sana mayandai. Maandiko yanasema kuna nabii mmoja anaitwa Elijah. Kukatokea mfalme alikuwa anaitwa Ahab na mke wake anaitwa Jezebel. Kama mwanamke kamaringo sana. Kisha kanamtafuta Elijah, kakaanza kuua wale wengine. Elijah akaona nyakati zake zimefika, akaanza kukimbia. Yesu alipokuja alisema msiongope. Elijah aliongopa, lakini alisema msiongope. Now listen this, kuna kitu nataka kutaja pale. Maandiko inasema vile vile Jezebel na Ahab walipocheza wakati manabii walikuwa wanahubiri katika miji tofauti ikiwemo Juda. Maandiko inasema kupitia kudharau watumishi wa Mungu haikuwa vizuri katika familia ya Ahab pamoja na mke wake Jezebel, yaani mwanamke wa maringo sana. Kwa hivyo maandiko inasema pale vile vile walimwanga damu wakateketeza watumishi wa Mungu. Maandiko inasema wale watumishi wa Mungu kufa kwao ilikuwa faida, lakini kufa kwa Ahab na Jezebel, maandiko inasema ilikuwa hasara. Hasara gani? Ahab alikufa akaingia, sikiliza, katika mitego ya moto. Alipoingia katika mitego ya moto huko ilikuwa sasa ni kilio kutoka hapo kwenda mbele. Now listen very well. Unajua watu wanakaa ni kama dunia wanaitengenezanga ama ni kama ni yao. Listen carefully. Nabo katabayani Masaya. Maandiko inasema mwisho wa yule Jezebel na yule Ahab haikuwa mzuri. Maandiko inasema na ndongi ama maumbwa kalos kanamai. Maandiko inasema na umbwa tu akalamba damu yao. Now listen carefully. Ningependa nikuambie hivi, usipokuwa unaweza ukamwongoza huyu Mungu, kuna wakati unafika anataka kujionyesha, na wakati anataka kujionyesha ataleta hasara isiyoonekana. Maandiko inasema na siku moja pale Sodoma na Gomora wakaleta yaani siasa zao za ovyo ovyo, wakataka kuingiza sheria zao katika Sodoma na Gomora. Maandiko inasema na chuki ya Mungu na ghadhabu yote ikaweza kufahamia Sodoma na Gomora. Maandiko inasema hakuna biashara ilibaki, hakuna mwanadamu alibaki pale. Kwa hiyo tunapoingia katika hali ya kuabudu, ningependa usikilize vizuri. Lema kabiani Masaya. Now listen carefully. Sijatumwa hapa, sikiliza, na nyanya ya shetani. Sijatumwa hapa na mandugu wa shetani. Listen carefully. Sijatumwa hapa na Ruto. Sijatumwa hapa na mtu yoyote.
Sijatumwa hapa na rais wa Uganda. Sikiliza carefully. Nimetumwa hapa na Mungu wa muumba aliyeumba mbingu na nchi. Listen carefully. I want you to listen carefully. Maandiko inasema kitabu cha Luka, na mkienda mkaribishwe na mkalete amani, lakini mkienda mkataliwe mkalete siasa. Maandiko inasema na Elijah alipofukuzwa, na listen carefully, katika ufalme wa Ahab na ufalme wa Jezebel haikuwa matokeo mazuri. Maandiko inasema na upanga wa neno, upanga wa neno pakatos katara anderi masaya na hasira na ghadhabu ya Bwana. Maandiko inasema ikaninginia katika anga. I want to tell you the truth. Nobody created himself. The God we are going to worship and uplift and pray today, I tell you, if you are listening to me, ni is better, ni afadhali umuombe Bwana akusamehe makosa, uingie katika sheria zake. Maana kama alipasua ardhi, kupasua mwili ni rahisi. Mwili ni nyama na ardhi ni mawe. Kama alipasua ardhi, kupasua mwili ni rahisi. Ali na koskatai. Kwa hiyo tunapoenda kusifu na kumuomba, afadhali mwambie Bwana nisamehe, nisamehe. Umwambie Bwana nataka kuingia katika sheria zako, muda ni mfupi. Now listen, wanawake na wanaume, hakuna mtu aliye kiwango cha Mungu. Sikiliza, maandiko inasema mwanadamu yeyote aliye chini ya jua ni kama grasshopper, kile kitolii ni kama grasshopper. Now listen carefully, inamaanisha nini? Wakati unaruka na maringo, Bwana anakushikia tu wakati unaruka, anakufinya mama baba, kisha baadaye industry inatoka nje. Ushaiona grasshopper? Grasshopper ni kale kaka mdudu, wakati kunanyesha kanakuanga kwa nyasi. Listen carefully, wakati kanaruka kuna wale wanyama wanairukia kale grasshopper, kisha kanafinywa pa pa pa, kanatoa intestine nje. Now listen, maandiko inasema kitabu cha juu, mwanadamu ni kama grasshopper. Maandiko inasema ukichezea Mungu mwenyewe, sikiliza, anakufinyanga hiyo tu. Na ndiyo maana tumeleta Injili ili uepuke ghadhabu, uepuke matokeo yasiyo sawa mbele za Bwana. Maana maandiko inasema hakuna wakati Mungu atainuka aanze kusikiliza, aanze kupishana na kiumbe alichokileta kuishi duniani. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo tusimame where we are. If you have energy, please stand. Naweza mkasimama. Simama mahali ulipo, kama you have power in the strength of your legs, unaweza ukasimama. Watu wanajua wanaimbanga simama imara umtetee Yesu, lakini wakati tumekuja kumtetea Yesu unaanza kutetea vitu visivyo vya maana. Mtumishi wa Mungu ni mkubwa kuliko rais na kipindi cha rais. UDA inapita na inazikwa katika kaburi la sahau. Wiper inapita, kila chama kinapita, Yesu hatapita. Alitangazwa nyakati zilizo za kitambo, kisha leo yuko. Kwa hivyo tunaenda kumwambia Bwana tusamehe, kisha baada ya hapo tutaingia katika mahubiri. Inua tu mikono yetu tunapoenda kuzungumza na Mungu wetu kabla tuingie kwa neno. O King of Glory, O God Almighty Father, O God Almighty Father, King of Glory, O God Almighty Father, mwambie Bwana tumefika hapa. Mwambie Bwana tumefika hapa, tusaidie Yesu.
God Almighty, King of Glory, King of Glory. Tumefika hapa. Yesu tumefika hapa. Yesu tumefika hapa. Yesu tumefika hapa. Oh God Almighty Father. Mwambie Yesu tumefika hapa. Mwambie Yesu tumefika hapa tu. Mwambie Yesu tumefika hapa. Oh God Almighty Father, King of Glory. Mwambie Yesu tumefika hapa tu. Mwambie Yesu tumefika hapa. God Almighty Father, King of Glory. Mwambie Yesu tumefika hapa tu. Mwambie Yesu tumefika hapa. Oh God Almighty Father, King of Glory. Mwambie Yesu tumefika hapa. Mwambie Yesu tu. Tell God we here. Tell Jesus we here. Oh God Almighty Father, King of Glory. Mungu tuko hapa. Mungu tuko hapa tu. Shikara baba babush. Mungu tuko hapa tu. Mwambie Yesu tuko hapa. Mungu tusaidie, tuko hapa tu. Mungu tusaidie, tuko hapa. Mungu tusaidie, tuko hapa. Mungu tusaidie, tuko hapa. Rishakarababababus. Mwambie Mungu atusaidie, tuko hapa. Mwambie Yesu tuko hapa tu. Mwambie tu na Mungu tu, mwambie Baba nimefika hapa. Yesu tazama. Mwambie Yesu tumefika hapa tu. Mwambie Yesu tumefika hapa. Inshallah baba. Mwambie Yesu tumefika hapa tu. Ongea tu na Mungu, mwambie tuko hapa Baba. Mwambie Yesu tuko hapa tu. Yesu saidia. We are your Lord, King of glory, King of glory. We are your Father. Oh God. Mwambie Yesu tuko hapa tu akusaidie. Yesu. Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi. Mio. Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi. Yeah. Skatala baba babu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi.
Baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, ndugu, sijui utaenda wapi ndugu wa
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Skatala babu. Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Skatala barabara. Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Sakatola makata baba, tele makata baba. Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Sakatala baba, sikatala bu. Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Sikatala baba, baada ya dunia hii, baada ya maisha haya, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi mimi.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Sakatala baba, sikiri baba, baada Maisha haya baada ya dunia hii, sijui nitaenda Baba, nakuomba tu
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
sikatala baba isana. Baada ya dunia hii, baada ya maisha haya, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Oh, sikitiri mama skatala mama. Baada ya maisha haya, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui utaenda wapi ndugu yangu.
Baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, baada ya dunia hii, sijui nitaenda wapi.
Sikatala sikala mama. Unaweza ukainua mikono yako tu kamwambia Baba, sijui baada ya maisha haya vile itakuwa. Naja kwako Yesu siku ya leo tu, sijui Baba vile itakuwa. Naja kwako Yesu, naja kwako Yesu, kanisaidie tu. Sijui vile itakuwa Yesu, naja kwako nisaidie tu. Sitaki kuringa na mwili, sitaki kuringa na sauti. Naja kwako Yesu, nisaidie tu. Baada ya dunia Yesu, kanisaidie Baba. Make a prayer before the Lord. Hapa sokoni Yesu tumekuja, hapa sokoni Yesu tumekuja. Hatujui mwisho wa watu hawa, twawaleta mikononi mwako Baba, twawaleta mikononi mwako Yesu. Hatujui vile itakuwa, muumbaji wa mbingu na nchi Yesu, hatujui vile itakuwa Yesu, kasaidie tu ombi letu, ombi letu Yesu, kasaidie tu, kasaidie Yesu. Oh God Almighty Father, King of Glory, kasaidie Yesu, kasaidie Baba. Tamka jambo kuhusu watu hawa soko hii, tamka tu jambo, tamka tu jambo tu. Tamka tu jambo kuhusu watu hawa, tamka tu jambo kuhusu watu hawa, tamka tu jambo kuhusu watu hawa. Oh God Almighty Father, King of Glory, kawasaidie wale walio na mioyo migumu tu, ikawe soft. Baba ukasaidie. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda, ninahitaji Yesu akaweze kutenda, ninahitaji
Akaweze kutenda, ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninaita Yesu akaweze kutenda, ninahitaji Yesu akaweze kutenda, ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninaita Yesu akaweze kutenda, ninaita Yesu akaweze kutenda, ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji Yesu na sio mwanadamu leo. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji.
Ninahitaji Yesu akaweze kutenda. Ninahitaji Yesu akaweze kutenda.
Ninahitaji Baba akaweze kunena. Ninahitaji Baba akaweze kunena. Ninahitaji.
Ninahitaji Baba akaweze kunena. Ninahitaji Baba akaweze kunena.
Ninahitaji Baba akaweze kusema yeye. Ninahitaji Baba akaweze kusema. Ninahitaji
Ninahitaji Baba akaweze kunena.
isanama ya Ninahitaji
Ninahitaji Baba akaweze kunena.
salama. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza.
katalama ya nini?
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza.
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji sakatulilaba
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza.
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji, ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza.
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji
Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza. Ninahitaji Yesu akaweze kutengeneza.
Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza. Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza. Ninahitaji sakatarabu
Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza.
sikatarabu.
Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza.
Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza.
Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza. Ninahitaji
Nahitaji Baba akaweze kutengeneza.
msalaba
Ninahitaji Baba akaweze kutengeneza.
Unaweza kainua mikono yako tu kamwambia Yesu nakuhitaji, kaweze kutengeneza Yesu. Nakuhitaji Yesu, kaweze kutengeneza. Akana mighty Father.